Sikukuu ya kuzaliwa kwake Jaydan Vanny imemkutanisha Vanny Boy pamoja na Fahyvanny, na hii imepelekea kusema kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ama kile ambacho aliwahi kukizungumza Vanny Boy kusema kwamba hana mahusiano ya kimapenzi na Fahyvanny kabisa kabisa, kwamba kile ambacho kwa kinaendelea basi kimeisha. Design fulani kama wawili hawa wameendelea kuwa pamoja kabisa, na hii imetokea baada ya kuonekana kwamba zile video ambazo zimekuwa zimetrendi sana zikimuonyesha Jaydan Vanny pamoja na Vanny Boy, lakini pia sehemu ile ambayo wapo ikamwonyesha kabisa Fahyvanny yuko katika sehemu ile pale, kusema kwamba wawili hao wameamua kuishi tena pamoja kama vile ambavyo ilivyokuwa mwanzo, na tofauti zao design fulani kama ameamua kuzizika hivi. Na hii bana ikapelekea kusema kwamba basi mambo ni mazuri kwa upande wa kwake Vanny Boy sasa hivi, kusema kwamba amemrudia mwanamke ambaye amebahatika naye kupata mtoto mmoja. Anazungumzia kwamba mwanamke wa kipekee kabisa ambaye amempa heshima ya yeye kupata mtoto, si ndio? Kwa mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa sasa hivi Vanny Boy ameamua kujiweka mbali kabisa na Paula Kajala kwa kile ambacho kwa kinaendelea. Na kama unavyojua bana, sasa hivi kuna tamko ambalo limetoka kupitia Baraza la Sanaa Tanzania kusema kwamba kile ambacho walikuwa wanakiendeleza Vanny Boy pamoja na Harmonize ni kitu kibaya sana. Lakini mwisho wa siku, kama nakumbuka bana, ile kesi ya kwake Harmonize ilimfanya mtu mzima Vanny Boy kuitwa tena katika vyombo vya sheria, nazungumzia kuitwa polisi na kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo pale ambapo ameenda tena polisi, basi kuna vitu fulani hivi ambavyo polisi hawapendi kuviona kabisa. Yaani kama kila siku wewe ni mtu tu wa kuitwa polisi, mara ya kwanza umeitwa polisi kutokana na sakata la kwako wewe pamoja na Paula Kajala, alafu mara ya pili tena uitwe kutokana na sakata la kusema kwamba umevujisha video za utupu za msanii mwenzako. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Kwa hiyo mtu mzima Vanny Boy akaamua kama ajiweke pembeni kwa kile ambacho kinaendelea, alafu afanye mishe zake vizuri kabisa. Kwa hiyo raundi hii inaonekana kabisa amerudi vizuri sana kwa mke wake, namzungumzia Fahyvanny. Na kama unavyojua bana, Fahyvanny alitangaza kusema kwamba alikuwa anatamani sana kubadilisha jina ambalo analitumia hivi sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ni Fahyvanny, na mwisho wa siku akatamani kutumia jina lingine kabisa, lakini kutokana na kwamba akaunti yake ya Instagram imekuwa verified, basi hana uwezo wa kuibadilisha kabisa kabisa kabisa. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii ambayo yanaendelea sasa. Hiki ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, hakikisha kwamba hakikupiti hata nusu, na pale ambapo utahakikisha kwamba hakikupiti, basi make sure kwamba una subscribe kupitia YouTube account yetu tunatumia kama KIM Media, na pale ambapo utakuwa umesubscribe basi gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. Lakini pia unaweza kushare kile ambacho unakitazama kwa shiriki zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, kwa kile ambacho unakitazama sasa hivi kupitia KIM Media. Kile ambacho unakuwa unakienjoy kupitia KIM Media, basi na wenzako wanapata time nzuri pia ya kukienjoy kwa kushare, au sio? Lakini pia tutaniuliza kuhusiana na kulike na kucomment, basi ruksa kabisa. Kulike na kucomment ruksa kabisa. Unaweza kulike na kucomment kwa kile ambacho unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, rafu ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante kwa timu nzima ya KIM Media, asante kwa timu yako nzuri na kipekee. Asante na karibu sana. Bwana, unapozungumzia miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kikawafanya watu wawili ambao wamegombana kurejea tena kwa pamoja ni kuhusiana na issue ya mtoto. Yaani mtoto anaweza kukutanisha baba na mama hata kama baba na mama wamekoseana. Yaani kuna namna fulani hivi ama kuna mazingira fulani hivi ambayo yanakuwa yanatokea kuwafanya wawili hawa ambao wamegombana kurejea tena pamoja. Na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa Jaydan Vanny, mtoto wa kwake Vanny Boy, ambaye amekutanisha kati ya Vanny Boy pamoja na Fahyvanny kwenye bidei yake ya kuzaliwa. Nazungumzia kwamba kwenye sikukuu yake ya kuzaliwa. Alafu mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa video ambazo zilikuwa zimetrend kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Fahyvanny pamoja na Vanny Boy wapo pamoja tena. Na nikukumbushe kwamba kuna kipindi ambapo mtu mzima Vanny Boy alihojiwa na akasema kwamba Fahyvanny kwa sasa hivi yeye hana mahusiano naye tena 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 tena. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kuonekana kabisa video hii imesambaa sana, basi ikasema kwamba basi mtoto ambaye ni Jaydan amewakutanisha kati ya Fahyvanny pamoja na Vanny Boy, pamoja na kuwafanya kwamba tofauti zao labda wazimalize kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea sana, na watu wengi sana walionyeshwa kuguswa na kile ambacho alikizungumza Vanny Boy kusema kwamba hana mahusiano na Fahyvanny. Watu wengi sana walikuwa wameongea, wengi sana wamezungumza, wengi sana wakaona kwamba Vanny Boy design fulani hivi kama amekosea, kwa sababu Fahyvanny ni mwanamke sahihi sana kwake, kwa sababu ni mwanamke ambaye labda ametulia, na kama unavyojua bana, tangia Fahyvanny aachane na Vanny Boy kwa kipindi cha nyuma hatukuona bwana Fahyvanny labda kumsikia kwamba ana bwana yoyote ambaye yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi, na alikuwa ametulia tu. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho wengi sana wameguswa, basi labda Vanny Boy akaamua kufanyia kazi kwa kile ambacho amekisikiliza, akaamua tena kurejea kwa mke wake ambaye ni Fahyvanny. Mambo yamekuwa ni mazuri sana.
Na hii imetokea baada ya kwanza mtu mzima Vanny Boy kuposti kupitia akaunti yake kumwish B-Day mtoto wake ambaye ni Jaydan Van kupitia akaunti yake ya Instagram, akaandika kwamba hivi happy birthday Chui, na ya pili akaandika kwamba I love you king kupitia Instagram page yake. Mambo akawa ni mengi sana kuonekana kwamba sasa hivi kama mtu mzima Vanny Boy anaamua kurudi kwa mke wake ambaye ni Fahyvanny, na mambo akawa ni mazuri kinoma noma. Bana, unasikiliza ni zaidi ya story kupitia KIM Media. Hakikisha una like na kucomment kupitia KIM Media kwa sababu tumekumilikisha kuwa na yakako kabisa mwaka huu 2021. So share kile ambacho unatazama kwa washikaji zako, ni ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante na kwa heri kwa sasa.